Naitwa Mwalimu Hadija Mkuninga, ni mwalimu wa shule ya msingi Maji Matitu.
Kulia, kushoto, kulia, kushoto.
Kilichonisababisha nipende kazi yangu ya ualimu ni mwalimu wangu aliyokuwa ananifundisha darasa la kwanza, Mwalimu Asha. Alikuwa anatufundisha kwa moyo, kwa upendo. Hali hiyo ilinipelekea kuvutiwa sana na kuingia katika kazi ya ualimu.
Kulia, tumbo chini, si ndio? Tumeiunda namba ngapi hiyo?
Mwalimu ili kazi yake ya ualimu iwe ni rahisi, lazima afundishe kwa kuwashirikisha watoto. Na watoto wadogo mara nyingi wanapenda vitu vidogo vidogo kama vya michezo, kama vya midole ya kuchezea, lakini ndani yake viwe na ujumbe wa kile kitu unachokilenga mwalimu nini akipate mtoto. Baada ya kuingia kwenye Schools2030, tumepata zana bunifu tumetengeneza wenyewe ambazo tunazitumia madarasani. Tumepata mbinu bunifu ambazo zinamshirikisha mtoto zaidi kutenda yeye ili kumjengea kumbukumbu asiweze kukisahau kile ambacho anajifunza. Kwa mfano, suluhisho yangu mimi ilikuwa ni bustani ya uvunaji wa herufi na namba. Na maana katika ile bustani ya uvunaji wa herufi na namba tuna vifaa mbalimbali, kuna kadi, kuna wanyama, kuna mipira. Kwa hiyo mtoto atajifunza pale kwenye bustani, kwanza atafurahia mazingira yakiwa nje ya darasa.
Irabu U. Vizuri, tumpongeze kwa kofi moja.
Yaani anampa ujasiri wa kuweza kujieleza, kujitambua yule mtoto, kuondoa woga wakati wa kusimama pale mbele ya wenzie. Na maana kadiri tunavyozidi kwenda ndivyo ile hamasa inaongezeka hata kwa wale wazito ambao hawapendi kujitokeza. Tulikuwa na asilimia 60 ya wanafunzi wa darasa la awali wanaingia darasa la kwanza, na maana 40 inabaki. Lakini baada ya huu mwaka mmoja wa mradi imeongezeka asilimia 10, ina maana tuna asilimia 70 mwaka jana wametoka darasa la awali kuingia darasa la kwanza ndani ya huo mwaka mmoja. Ni matumaini yangu kwamba katika hii miaka 10 ya mradi wanafunzi wote wa darasa la awali asilimia 100 wataweza kuwa wanajiunga na darasa la kwanza kutoka darasa la awali, kwamba tutakuwa na mafanikio mazuri zaidi.